بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصل اللهم وسلم وبارك على خير خلق الله أجمعين، رحمة الله للعالمين، نبينا وحبيبنا وقائد غر المحجلين، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى صحابته الغر الميامين وسلم تسليما كثيرا. Tunamhimidi Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema zake za dhahiri na neema zake za batini. Miongoni mwa neema za Allah subhanahu wa ta'ala kwa Waislamu ni kuwaneemesha neema hii ya iman na neema ya Uislamu kwa ujumla, neema ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amewakumbusha mara nyingi katika Qur'an akiwataka waikumbuke neema hii, kwa sababu kabla yake walikuwa katika hali mbaya sana. Qala wadhkuru ni'matallahi alaykum idh kuntum a'da'an fa'alafa baina qulubikum faasbahtum bi ni'matihi ikhwana. Kumbukeni neema yake Allah subhanahu wa ta'ala. Neema gani watuambia ulama? Yani ni'matul Islam. Idh kuntum a'da'an, zama mlizokuwa nyinyi maadui, hamfahamu dini, hamfahamu tauhid. Hapa Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa anawakumbusha wale makafiri ambao kwamba walikuwa katika mji wa Madina na katika mji wa Makka. Kabla yao walikuwa ni maadui. Allah subhanahu wa ta'ala akaingiza kwao Uislamu, na hii ndio hali ya tambaa katika dunia yote. Mwanzo mnakuwa hamfahamiani pengine kwa sababu ya bu'd al-masafa wa bu'd al-iman wal manhaj, lakini Allah subhanahu wa ta'ala akatukusanyisha kupitia manhaj na akatukusanyisha kupitia aqida na tauhid. Natoa shukrani za dhati kwa muqaddim Sheikh ambaye ametangulia kuzungumza, niziregeshe nyuma kwa sababu mwenyewe ameanza kukiri kwa kupeleka shukrani za dhati kwa mlezi wetu na Sheikh wetu mlezi Fadilat Sheikh Aba Bilal Uthman bin Na'man hafidhahu Allah ta'ala, ambao kama ni sunna sasa kwa maelezo yake itakuwa ni yeye ndio muasisi mpaka sisi leo vijana watoto ambao kwa mathaba yake wajukuu si watoto tena. Kama shekhe anasema yeye ni shekhe lake, basi mimi ni shekhe wake na yeye atakuwa ni babu yetu. Kwa hivyo tumshukuru shekhe wetu, na sisi vitukuu leo tumeweza kusimama na kuweza kukadimisha vitu kama vile hivi. Tuomba Allah subhanahu wa ta'ala ampatie afya njema na amhifadhi na kila aina ya shari, yeye pamoja na mashekhe wote wetu wa sunna. Ndugu yangu shekhe wetu aliyotangulia ametajia ujumbe mzito sana, na mwisho akasoma maneno ya Imam al-Barbahari alayhi rahmatullah, na mimi nitaongezea maneno ya Imam al-Barbahari thumma saambani fi dhalika mawdhu'i. Imam al-Barbahari kadhalika miongoni mwa maneno yake alitaja sema, alislamu huwa sunna was-sunnatu hiya al-islam walan yaquma al-awwal illa bithani. Uislamu ni sunna na sunna ndio Uislamu. Hauwezi kusimama Uislamu bila ya sunna, na kadhalika haiwezi kusimama sunna bila ya Uislamu. Anataja Imam Muslim alayhi rahmatullah ta'ala hadithi Abi Hurairah radiyallahu ta'ala anhu qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam bada'a al-islamu ghariban wa sayaudu ghariban kama bada'a fatuba lilghuraba. Na hii ndio itakuwa unwani yangu, ghurbatu ahli sunna, ugeni wa ahli sunna, kwa sababu tushaona kwamba Uislamu ndio sunna. Kwa hiyo inma naqulu ghurbatu ahli sunna nani bidhalika ghurbatu alislam. Sasa mtu kama afati mafundisho ya sunna, afati hadi nabi alayhi salatu wassalam, anakuwa amejiepusha. Ulama wakawagawanya watu katika level. Wakati tukaona leo kuna watu wanaita salaf. As-salaf ni wale ambao kwamba wametangulia, kullu man salaf, kila yule ambaye kwamba wametangulia katika yani taarifu yake ya istilahi, ataanzia salaf wote Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam wa ashabuhu min ba'di wa ashabu al-qurun al-mufaddala. Hao ni salaf. Lidhalika yeyote ambaye kwamba atapata nahji hao atakuwa ni salafiyun, ambao wao walikuwa ala nahji rasul, ambao ni sunna.
فلذلك إن اتبع الرجل أهل السنة وإن اتبع السلف فهو من أهل السنة، وإن خالف منهج السلف فهو ليس من أهل السنة. Ndo pale itakuja maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam alipoashiria ya kwamba yatatokea baadaye makundi kadhaa. Tuanze hapa katika ghurbatu ahli sunna, na hii hadithi ambayo kwamba ameitaja al-Imam Muslim alayhi rahmatullahi ta'ala, hadithi Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu qala bada'a al-islamu ghariban wa sayaudu ghariban kama bada'a fatuba lilghuraba. Uislamu umeanza ukiwa ni mgeni, haujulikani kwa watu, annas la yaarifuna alislam. Ikawa wale ambao kwamba wanaingia katika Uislamu wanaingia kwa kujificha, na ukitokea mtu akaonekana ni Muislamu yuadhab, anaadhibiwa. Sababu gani? I'tanaqa bidini alislam, wakawa wanaita sabi, yani taraku dina abaihim. Lakini wale makafiri na wale washirikina hawakutambua thamani ya Uislamu, sababu ilianza ikiwa ni ngeni. Mtume akaendelea sema wasayaudu ghariban kama badaa, na kadhalika Uislamu utarudi pia ukiwa ni mgeni kama vile ulivyoanza mwanzo. Sunnatullah awwala khalqin nu'idu, kama vile ulivyoanza mwanzo. Wakawa wanaonekana Waislamu ni wageni, wale ambao kwamba yakumuna fi sharai llah au yakumuna ala hududillah, wanaonekana kwamba ni ghuraba. Wa hakadha al-yawm. Akataja kadhalika al-Imam Ahmad rahimahullah ta'ala riwaya nyingine, hadithi ya Abdullah bin Mas'ud ikiwa na ziada, qila ya Rasul Allah wa man al-ghuraba, Mtume akauliza ni kina nani hao ghuraba? Qala alayhi salatu wassalam an-nuzaa. Akataja kadhalika al-Imam al-Ajurri, Abu Bakr al-Ajurri alayhi rahmatullah, katika hadithi ambayo kwamba inapokelewa kutoka kwa Kathir ibn Abdullah al-Muzani an abihi an jaddihi an an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala inna al-islam bada'a ghariban, hakika Uislamu umeanza ukiwa ni mgeni, wa yarji'u ghariban, na kadhalika Uislamu utarejelea ukiwa ni mgeni. Fatuba lilghuraba, hongera kwa wale ambao kwamba wataonekana ni wageni, sawa ikawa wakati unaanza Uislamu ama wakati ukiwa uondoka Uislamu. Wale walionekana wageni wakati Uislamu waondoka, Allah tabaraka wa taala, Mtume anawapatia hongera, sema hongera kwao, manake tuba lahum bil falah wal fawz inda Allah tabaraka wa taala, hongera ya ufaulu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wakadhalika wale ambao kwamba wataonekana wageni wakati Uislamu ukiwa waondoka, tuba lahum kaman, kadhalika kwao hongera. Qala fatuba lilghuraba alladhina yuslihuna ma afsada an-nas, hao ghuraba wenyewe ni nani wa zama za pili? Mtume akatoa tafsiri asema alladhina yuslihuna ma afsada an-nas, wale ambao kwamba wanatengeza yale mambo ambayo kwamba yatakuwa yameharibiwa na watu. Ma afsada an-nas fi janib al-aqida, ma afsada an-nas fi janib al-akhlaq, ma afsada an-nas fi janib al-muamala, ma afsada an-nas fi janib al-ilmi والتقدم إلى الأمام. Wanatengeza pale palipoharibiwa na watu, sawa ikawa ni upande wa aqida, watu wameharibu upande wa aqida. Faahdathu fi dini llah mu'taqadatin la tasih, wao wakawa yutahiruna al-i'tiqad, au kadhalik yuslihuna ma afsada an-nas fi janib al-akhlaq, wakawa watengeza yale ambayo kwamba yameharibiwa na watu katika upande wa akhlaq, sababu dinuna mabniyun ala husni al-khuluq. Mambo yoyote ambayo kwamba yanaenda kinyume na akhlaq, baada ya kuharibika kwa umma ikatokea watu wanatengeza, yuslihuna fi janib al-akhlaq, au kadhalika yuslihuna fi janib al-muamala wa yandariju fi al-akhlaq, Ama wanatengeneza katika janibi ya muamala. Lamma saa almuamala baina almuslimin ba'dhum ba'dha, pale ulipoharibika muamala baina ya Waislamu, kadhalika ulipoharibika muamala baina ya Waislamu na wasiokuwa Waislamu, baina ya tulabu ilmi na mashaikh, hum muslihun, hao tuba lahum. Qala fatuba lilghuraba alladhina yuslihuna ma afsada an-nas ba'di min sunnati, wale ambao kwamba watakuwa wanatengeza yale ambayo kwamba yameharibiwa na watu baada yangu mimi katika sunna yangu, yani sunna ya Mtume alayhi salatu wassalam. Falidhalika alghuraba ni wale ambao kwamba yaqumuna binashri sunna wa tajdidiha, wale ambao kwamba wanasimama kueneza sunna na kufanya kuirenew, kuleta upya tena kama ilivyokuwa mwanzo. Ayuha almuslimuna ibadallah, imepokelewa katika hadithi yasema Mtume alayhi salatu wassalam, inna Allaha nadhara, ahsana Allah alayk, inna Allaha nadhara ila ahli al-ard, hakika Allah subhanahu wa ta'ala aliwatizama watu wa ardhini, famaqatahum, Allah akawachukia wote, Waarabu pamoja na Waajemi, illa baqaya min ahli alkitab, isipokuwa watu wachache katika ahli alkitab. Hapa ni katika zaman za fatra baada ya kuondoka Mtume Isa alayhi salam, ikawa hakuna tena mtume baada yake na Isa shaondoka. Watu wakaishi fatra kama inavyotajwa na ulama wa siyar, miaka kadhaa wakiwa hawana mtume. Ile zama wakawa baadhi yao wanafuata taalimu za mitume waliotangulia, baadhi yao wakawa wanafanya ibada za ushirikina kama walivyokuwa watu wa Makka, wengine wakawa hawana dini, kisha wengine wakawa wanasimamia katika dini za Yahudi na Nasara. Allah tabaraka wa taala akawachukia wote isipokuwa bakaya min ahli alkitab, sababu ahli alkitab walikuwa wakifuata mafundisho ya mitume wao waliotangulia, tena ni wachache, si wote, sababu wengi wao walikubali na waliingia katika vitabu vyao baada ya kuharibiwa, wakawa yuharifuna alkalima min ba'di mawadhi'i. Allah tabaraka wa taala akawachukia. Falamma ba'atha Allahu an-nabiy sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam wa da'a ila al-islam lam yastajib lahu fi awwal amrihi illa al-wahid ba'da al-wahid min kulli qabila. Baada ya Allah tabaraka wa taala kumtuma Mtume alayhi salatu wassalam, kumtuma Muhammad alayhi salatu wassalam, hawakumjibia watu wengi ila mmoja baada ya mmoja katika makabila tofauti tofauti. Hapa tupo katika topiki yetu ya ghuraba. Wale wachache ambao kwamba walikuwa wakimjibia Mtume alayhi salatu wassalam, wa kana almustajibu lahu khaifan, yule ambaye kwamba alikuwa akimwitikia Mtume alayhi salatu wassalam katika dawa yake anakuwa ni khaif, anaogopa ala nafsi, sababu kad yu'adhab, aweza adhibiwa, kama tulivyoona katika siyar tukitajiwa baadhi ya masahaba ambao kwamba walikuwa wakiadhibiwa, kina Ammar bin Yasir pamoja na babake Yasir na mama yake Sumayya, kina Khabbab bin al-Arati, kina Bilal bin Rabah, yu'adhabun. Yu'adhabun limadha? Li'annahum i'tanaqu din Allah, li'annahum qalu la ilaha illa Allah, kalimatun yadinuna billahi tabaraka wa ta'ala. Falidhalika yule ambaye kwamba akawa anajibia Mtume alayhi salatu wassalam, anakubali dawa ya Mtume, kana yu'adhab wa yakunu khaifa. Qala wa kana almuslimuna idh dhaka mustad'afina yutradun, na wakawa Waislamu zama hizo walikuwa ni dhuafa, kwa sababu ni ghuraba, annas hawajui thamani ya ile dini ambayo kwamba wako nayo. Qala wa yusharraduna, na wakawa wanafukuzwa kila pahali. Yule aliyekuwa na mali apokonywe mali zake, yule ambaye kwamba alikuwa kaozeshwa binti anapokonywa kama alivyofanyiwa Abu Salama wa ghayruhum.
Min almaasi. Qala, mpaka wengine Mtume alayhi salatu wassalam kutokana na shiddatu ta'dhib bighurbatihim, kwa ugeni wao, Mtume alayhi salatu wassalam faamara al-fawj al-awwal bi al-hijra ila al-Habasha, waende kusafiri kwenda katika mji wa Habasha. Ikatoka fawj kutoka katika mji wao wa Makka wakahama wakielekea Habasha. Limadha? Liannahum ghuraba la yuqaddaruna thamanahum, thamani yao haijulikani kwa vile walivyokuwa wameshika Uislamu na Uislamu ulikuwa ni mgeni. Thumma dhahara al-Islamu ba'da al-hijra ila al-Madina, kisha Uislamu ukadhihiri baada ya hijra ya pili ambayo ni hijratul kubra, hijratul amma, hijra ya Mtume alayhi salatu wassalam kutoka Makka kwenda Madina. Uislamu Allah tabaraka wa taala akaudhihirisha kupitia Waislamu al-Aus wal-Khazraj, wa azza wa sara ahluhu dhahirina kull adh-dhuhur, watu wake wakawa ni wale ambao kwamba wamedhihiri, wakawa ni watu ambao kwamba utajo wao wasikika, wakawa ni watu ambao kwamba waogopeka. Wantashara al-Islam fi khitar ad-dunya, Uislamu ukaenea katika vipembe vya dunia mpaka ikafikia Uislamu yahabuhu man fi al-mashriq, Uislamu ukaenea katika zama hizo na fatara yote kutoka katika ghurba. Mwanzo yule ambaye kwamba alikuwa akisilimu yuadhab, mpaka watu wakahama katika miji yao, kwa Allah subhanahu wa ta'ala alipokuja kudhihirisha Uislamu. Qala thumma dhahara al-islamu ba'da al-hijra ila al-Madina wa 'azza wa sara ahluhu dhahirina kull adh-dhuhur wa dakhala an-nasu ba'da dhalika fi din Allah afwaja wa adhhara Allahu ad-din wa atamma Allahu alayhim an-ni'ma wa tawaffa an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam wa taraka an-nas 'ala al-mahajjati al-bayda laylaha kanahariha la yazighu anha illa halik. Uislamu ukaenea mpaka Mtume alayhi salatu wassalam anakufa, salawatu rabbi wa salamuhu alayhi, taba hayyan wa mayyita, anafariki akiwaacha watu wakiwa wapo katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Usiku ni sawa na mchana, hakuna ambaye kwamba anaweza kupotea katika barabara hiyo ila yule ambaye kwamba ameamua kufuata ghawaya. Toka katika ghurba mpaka katika zamani dhuhur. Qal, Uislamu baada ya kuenea na watu wakashika istiqama, watu wakasimama mpaka ikashikwa ziama na Abu Bakar radhiallahu ta'ala anhu, mpaka ikashikwa ziama na Umar ibn al-Khattab. Uislamu ukiwa waenea na futuhati zaendelea mpaka katika zama za Uthman, mpaka katika zama za Ali ibn Abi Talib. Kisha baada yao na zama kupita na watu kuzoea Uislamu, sunna ya Allah subhanahu wa ta'ala ikaanza kurejea. Qala afsha fil muslimina fitnat ash-shahawat wa fitnat ash-shubuhat. Baada ya kipindi hiki cha Uislamu kutangaa, ikafika zama ikaenea kwa Uislamu, ikaenea kwa Waislamu fitna ya shahawat na fitna ya shubuhat. Walam tazal hatani alfitnatani tazidani shay'an fa shay'an hatta istahkamat makidat ash-shaytan wa ata'ahu aktharu al-khalq. Hii fitna shaytani akaanza kuisambaza baina ya safu za Waislamu, fitna ya shahawat na fitna ya shubuhat, fitna ya watu kufuata matamanio ya nafsi zao na fitna ya watu kupata shubuhat. Ndipo hapo mkaanza kuona yakaanza kudhihiri makundi mabaya mabaya, Murji'a, Khawarij, Jahmiya, Mu'tazila, Murji'a, Rafidha wa ghayruha min al-firaq ad-dalla. Ikaanza kudhihiri hizi firaq. Shaitani akaingia katika upande wa Uislamu, akaingia kwa Uislamu fi janibi ashubuhat, Watu wakaingiziwa shubha upande wa dini yao, yakadhihiri makundi. Wakadhalika dakhala fihim shubha, shubha kwao ikaingia fi janibi, fadakhala fihim alfitna fi bab ash-shahawat, shahwa ikaingia kwao ama fitna ikaingia kwao kwa upande wa kufuata shahwatun nafs. Ndipo hapo unakuta Muislamu akawa yeye na taalimu za dini hazifati. Uislamu waambia kadhaa, waambia magharibi yadhhab fi al-mashriq. Uislamu unamkataza Muislamu na kusikiza muziki, huwa masaa 24 na muziki. Uislamu unamkataza mtu kunywa pombe, yeye masaa yote anywa pombe. Fadakhala fihim ash-shaytan fi bab ash-shahawat. Uislamu ukaingia ama fitna ikaingia kwao katika upande wa shahawat. Qala walam tazal hatani alfitnatani, fitna hizi mbili zikawa zaendelea kutambaa baina ya safu ya Waislamu, tatazayadu shay'an fa shay'an, zikiendelea kidogo baada ya kidogo, hatta istahkamat makidat ash-shaytan, mpaka vitimbi vya shaytani vikawashika watu masikio yao. Wa ata'ahu aktharu al-khalq, na wengi wa Waislamu wakafata na wakamtii shaytan katika babu kama vile hii. Faminhum man dakhala fi ta'atihi fi fitnati ash-shubuhat, wako ambao kwamba walimtii shaytan katika upande wa shubuhat. Wa minhum man dakhala wa minhum man ata'a ash-shaytan fi babi ash-shahawat, wako ambao kwamba wakawatii na shaytan, wakamtii shaytani katika mlango wa shahawat. Zama ikaendelea, fakana dhalika mimma akhbara an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, ikawa haya ndio yale ambayo kwamba aliyaelezea Mtume alayhi salatu wassalam kwamba bada al-islamu ghariban, Uislamu ulianza ukiwa ni mgeni, wa sayaudu ghariban, na Uislamu utarejelea ukiwa ni mgeni. Fatuba lilghuraba, kipengele kingine kikaanza. Kwa hivyo hawa watu wawili walipotea katika janibi shahawat na janibi shubuhat, ikafikia kwa taalimu dini sahihi akawa hazikubali. Ndiyo pale lamma jaa duat ila Allah tabaraka wa taala yad'uuhum ila ad-din wa ila at-tauhid wa ila as-sunnah wa ila ittiba'i manhaj salaf al-umma, wakawaona kwamba wale wageni, wakawaona kwamba wale ni mafatani, wakawaona kwamba wale ni watu waovu, wakawaita majina ya ajabu ajabu. Ikiwa ni upande wa shubuhat, ikaambiwa mtu asema kila kitu wewe ni haramu tu, kila kitu wewe ni haramu tu, wewe una wa halali wewe, haya nyimbo pia ni haramu. Kila mmoja Muislamu leo asema nyimbo ni haramu. Kuna Muislamu afanya majadiliano atakitetea nyimbo, ila hali yule msanii ambaye kwamba anaimba yajua kuwa nyimbo ni haramu. Lakini ghurbatu din, pale alipokuja duat yuallimuna an-nasa ta'lim ad-din as-sahiha, wakiwakataza juu ya kufuata shahwatu nafs, ambao hakika ya shahwatu nafs ma laha faida, ma laha faida. Aina shahwatu nafs? Kam nakasat ra'sa wa azallat qadama wama salima man salima illa bikhilafi hawa wama shaqiya man shaqiya illa biithari dunya. Kufuata shahwatu nafs hakuna faida, kwa sababu zile shahwa ambazo kwamba wazifanya jana ladha yake leo hakuna, yabqa al-athar. Mashekhe walivyokuja wakieleza watu kuwakataza kufuata shahwa, wakaonekana ni ghuraba. Walivyokuja kuwakataza kufuata firaq dhalla, wakiwarejesha katika aqida sahiha, aqida ifrad Allah tabaraka wa taala fi rububiyyatihi wa fi uluhiyyatihi wa fi asma'ihi wa sifatihi, wakaitwa mawahabi, wakaitwa majina ya ajabu ajabu. Maana shaitani ameingia kwao fi babi ashubuhat, Fikra zao zikaadhibiwa, fikra zao zikaharibiwa na shaitan. Ndiyo pale wale duatu islah, duatu salaf wakaonekana kwamba ni ghuraba, kwa sababu wamekuja na dini, mafundisho sahihi ambayo kwamba ameyafundisha Mtume alayhi salatu wassalam fi zamanin la yaarifuha an-nas, katika zama ambazo kwamba hawazifahamu watu. Ndio maana Mtume alayhi salatu wassalam akasema sasa, fatuba lilghuraba, hongera kwa wale ambao kwamba wataonekana ni wageni. Sawa, wataonekana ni wageni, yuhadhiruna an-nasa min ash-shubuhat fa'tubiru ghuraban fi hadha al-janib, ama wakawa wanawahadhirisha watu na shahawat, wakazingatiwa kuwa ni ghuraba fi hadha al-janib. Tuba lilghuraba. Qala man hum al-ghuraba ya Rasul Allah? Qala alladhina yuslihuna ma afsada an-nas, wale ambao kwamba wanatengeza yale ambayo kwamba wanakuwa wameyaharibu watu. Katika bab ashahawat imepokelewa hadithi ya Imam al-Bukhari, hadithi ya Amr ibn Auf radhiallahu ta'ala anhu عن النبي صلى الله عليه وسلم asema, قال والله ما الفقر akhsha alaykum, Mtume anawaambia masahaba, wallahi si kwamba mimi nawahofieni nyinyi juu ya ufakiri, walakin akhsha alaykum an tubsata alaykum ad-dunya, nahofia nyinyi kwenu isije ikatandazwa sana dunia, ikakunjuliwa kwenu dunia, kama busitat ala man kana qablakum, kama ilivyofunguliwa kwa wale ambao walikuwa kabla yenu, fatatanafasuha kama tanafasuha fatuhlikakum kama ahlakatuhum. Wallahi sikhofii kwenu nyinyi ufakiri, lakini nakhofia kwenu nyinyi dunia isije ikakunjuliwa kwenu dunia, mkapewa dunia sana, kisha na nyinyi mkaanza kujiachia katika dunia, mkastarehe kama walivyostarehe waliokuwa kabla yenu. Hii dunia ikawa ni sababu ya nyinyi kuangamizwa. Ndipo hapo kweli Waislamu wakaadhibiwa na wakaingia wakazama katika bab ashahawat, mlango wa shahawat. Na katika upande wa shubuhat impokelewa hadithi ya Mtume alayhi salatu wassalam, asema akielezea na akitoa indhar, qala sataftariqu hadhihi al-umma ila 73 firqa, kwamba umma huu utagawanyika juu ya makundi 73, 73 firqa, kulluha fi an-nar illa wahida, yote makundi haya yataingia motoni isipokuwa kundi moja, ambao ni kina nani? Wale ambao kwamba watafata naji ya Mtume alayhi salatu wassalam, wa hiya ma kana ala ma huwa alayhi wa ashabu sallallahu alayhi wasallam, yule ambaye kwamba wale ambao kwamba watakuwa katika naji ya Mtume alayhi salatu wassalam na sahaba zake. Man hum? Innahum firqatun najiya, innahum ahlu sunnati wal jamaa, innahum al-ghuraba, innahum ahlu al-hadith, innahum as-salafiyun. Falidhalika hivi vitu viwili ghurba ikatokea hapa, imma ghurba fi babi ash-shahawat au ghurba fi babi ash-shubuhat. Paka hapa tumeshaona na tumeshafahamu hizi aina za ghurba na namna ya Mtume alayhi salatu wassalam alivyoziashiria. Mtume aliposema fatuba lilghuraba, masahaba wakamuuliza man hum al-ghuraba? Faqala alladhina yuslihuna ma afsada an-nas. Al-ghuraba wanagawanyika katika vigawanyiko viwili. Jambo la kwanza, yuslihuna ma afsada an-nas, wanatengeza yale ambayo kwamba watu wameyaharibu. Fakullu man yuslih ma afsadahu an-nas fahuwa min al-ghuraba. Wathani man yuslih ma afsada an-nas min as-sunnah, yule ambaye kwamba anatengeza yale ambayo kwamba wameharibu watu katika sunna. Wa kwanza ni yule ambaye kwamba anajitengeza yeye mwenyewe, Yeye kwa kufuata sunna na kulazimiana na sunna ataonekana mgeni kwa watu, yuslih nafsa. Huyu wa pili yuslih ma afsada annas, baada ya kujitengeza yeye akaenda kutengeza umma ambao kwamba uko pengine, yani umma ambao kwamba umemzunguka. Ndipo Allah tabaraka wa taala akatwambia, ya ayuha alladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara, ziokoeni nafsi zenu mwanzo, kisha wa ahlikum, watu wenu, sawa kawa ni karaib, watu wenu wa karibu katika ndugu zenu, ama wakawa ni watu wenu maake majirani zenu, watu wenu binadamu wenzenu. Lakini baada ya kutengeza nyinyi nafsi zenu, mwenda kuwatengeza na wale ambao kwamba wako karibu yenu. Qala wal qismu athani man yuslih ma afsada an-nas min as-sunnah wa huwa a'la al-qismayn, na hiki ni kigawanyiko kikubwa kuliko kile cha kwanza, sababu yule wa kwanza katengeza yeye nafsi yake, faktafa bihali. Huyu wa pili baada ya kujitengeza yeye akaenda kutengeza na wale wenzio. Qala Hasan al-Basri rahimahullahu ta'ala, sunnatukum wallah alladhi la ilaha ghayruhu huwa baina al-ghali wal-jafi wa baina al-mutrif wal-jahil fasbiru 'alayha fa inna ahla as-sunnah kanu aqalla an-nas alladhina lam ya'khudhu min ahli al-itraf itrafahum wala min ahli al-bid'i ahwa'ahum wa sabaru ala sunnatihim hatta ataw rabbahum fakadhalika in shaa Allah fakunu. Sunna yenu nyinyi na pia kwa sokuwa kwa yule ambaye kwamba hana mola isipokuwa yeye. Sunna yenu nyinyi, hii akida yenu ambayo kwamba mko nayo nyinyi, iko baina ya sehemu mbili, baina ya wale ambao kwamba wametupa mipaka na baina ya wale ambao kwamba wamepunja zaidi. Katika firaq kuna firaq ambazo kwamba zimetupa mipaka na kuna firqa ambazo kwamba zimeshuka zaidi. Mathalan Khawarij wenyewe wametupa mipaka, ikafikia wakati mathalan fakafaru murtakibu al-kabira, wenyewe wakamkufurisha yule ambaye kwamba anafanya madhambi makubwa. Kisha wakaja Murji'a, wao wenyewe wakafanya ifrat, wenyewe wakasema la yadhuru ma'a al-imani ta'a, kama yule ambaye kwamba sasa yapiga ngoma kule nje, la farqa bainahu wa bainaka anta ya man tata'abbad fi al-masjid. Wale wa kwanza ghalu, ama hawa wa pili jafaru. Ama ahlus sunna kama anavyosema al-Imam Shinqiti, hum kallaban min baini farthin yakhrujuna min baini al-farthi wad-dam labanan khalisa. Ahlus sunna wenyewe wakapatikana baina ya maziwa, baina ya damu na baina ya kile chakula ambacho kwamba anakula mnyama, baina takhruj labanan khalisa, wao wakawa ni kama vile maziwa, la ghuluwa wala la ifrata wala tafrit. Falidhalika sunna yenu nyinyi ni pale mtapokuwa hamtupi mipaka na pale mtapokuwa hamfanyi sana taksir. Falidhalika hapo ndo tutaona ahmia ya watu kurejelea katika sunna na ahmia ya watu kurejelea katika taalimu Rasul alayhi salatu wassalam, hata kama watazingatiwa kuwa ni wageni, lakini isbiru wasabiru wattaqullaha la'allakum tuflihun. Wala usiumie kila unapoona kwamba ahlus sunna na ahlul haq wanasemwa, wanatukanwa, wanapatiwa kila aina ya majina. An takun sabiran, kuwa na subra, ilzam at-tariq walzam as-sunna, Allah subhanahu wa ta'ala atakuokoa. Hata ukabakia peke yako chini ya mti, ilzam tariq ad-da'wa walzam tariq al-haq, fa innaha an-najah, fa innaha an-najah, fa innaha an-najah. Bada al-islamu ghariban, Uislamu umeanza ukiwa ni mgeni, wasayaudu ghariban kama badaa, na utarudi mgeni kama ulivyoanza. Fatuba lilghuraba, hongera kwa wale ambao kwamba wataonekana kuwa ni wageni baina ya watu. Qila man alghuraba ya Rasul Allah? Qala alladhina yuslihuna ma afsada an-nas, Insha Allah nitaishia hapa katika kalima yangu biidhnillah. Dhani taacha majali kwa shekhe wetu insha Allah. Khalas insha Allah. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.